Ninakusalimu katika jina la Yesu, mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha Mwanamke wa Biblia. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa mwaminifu kusikiliza kipindi hiki cha Mwanamke wa Biblia. Ninakushukuru unaendelea kunitumia message na kuniambia namna ambavyo Mungu anakuhudumia kupitia kipindi hiki. Na nabarikiwa sana. Mungu akubariki sana na nasikia kutiwa nguvu sana na wewe. Na Mungu amenipa neno la Mungu, Mungu amenipa neno la kusema na wewe tena mchana wa leo. Ninaomba nililete kama vile Mungu alivyolinipa. Kitabu kile cha Mathayo, sura ya 14, nitasoma kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 33. Biblia inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaangalia mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Mstari wa 24 anasema, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya maji au katikati ya bahari, kikaanza kutaabika. Kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa ni mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakipiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akasema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, e mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Kuna mambo mengi sana ukisoma historia ya kujifunza kama mwanamke unayenisikiliza au mtu yeyote unayenisikiliza. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza ukisoma habari hii. Ukiangalia hawa watu waliingia chomboni, pamoja na kwamba Yesu aliwaambia waende, waliingia kwenye mashua, waliingia baharini kwenye mashua wakiwa hawana Yesu. Tuko mwishoni mwa mwaka. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakutaka wewe mwanamke unayenisikiliza kuhakikisha unapotaka kuingia mwaka mwingine. Tunapoingia mwaka mwingine, tunaingia katika season nyingine au nyakati nyingine. Tunaingia katika ukurasa mwingine. Ina maana ukurasa wa 2000 ina maana ukurasa mpya unafungwa, unaanza ukurasa mwingine mpya. Kitu ambacho nataka nikwambie mwanamke unayenisikiliza, kitu ambacho nataka nikwambie mwanamke wa Biblia, hakikisha unapovuka mwaka huu kuingia mwaka mwingine, usimwache Yesu ng'ambo. Hakikisha unapoingia mwaka mwingine unaingia na Yesu. Hao wanafunzi wa Yesu waliingia chomboni, wakaingia wakaingia baharini, wakasukuma kile chombo wakaingia baharini bila kuwa na Yesu. Na tunaona huko katikati upepo ukawa mkubwa sana, mawimbi yakakipiga chombo, wakaanza kuyumba, wakataka kuzama. Lakini yote hayo yalitokea ndani yao, yalitokea kwenye chombo chao kwa sababu hawakuwa na Yesu. Kitu gani nataka nikwambie? Unasema kwa sasa unasema nini? Hakikisha hauendi peke yako. Hakikisha hauingii mwaka mwingine ukiwa peke yako. Hakikisha, inawezekana mahusiano yako na Mungu yameharibika. Inawezekana uko peke yako. Inawezekana ndani ya huu mwaka umekutana na mawimbi yamekuzamisha.
Kwa sababu ulikuwa peke yako. Usirudie makosa tena, mwanamke unayenisikiliza. Hakikisha unaingia ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu wako. Hakikisha haukai mbali na Mungu wako. Hakikisha unatengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Hakikisha haukai mbali na Mungu. Hakikisha Yesu yupo katikati ya ndoa yako. Hakikisha Yesu yuko katikati ya familia yako. Usivuke kwenda mwaka mwingine ukiwa hauna Yesu. Usivuke kwenda mwaka mwingine ukiwa hauna Mungu. Nataka nikwambie, familia bora ni familia ambayo ndani yao, katikati yao kuna Mungu. Unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi kwamba nyumba asipoilinda Mungu, nyumba asipoilinda Bwana, wailindao wafanya kazi bure. Na mimi nataka nikwambie, familia bora inamhitaji Mungu. Familia isipokuwa na Mungu, hizo purukushani na vurugu zote unazozifanya ni kazi bure. Mungu asipokuwa sehemu ya familia yako mwanamke, Mungu asipokuwa sehemu ya ndoa yako mwanamke, Mungu asipokuwa sehemu ya watoto wako mwanamke, nataka nikwambie, mapambano yote unayoyafanya ni kazi bure. Unajua ndoa ni nyumba. Nisikilize kwa makini. Ndoa ni nyumba. Na mwanamke yeyote anayemcha Bwana, mwanamke yeyote ambaye anaweza kuimudu ndoa, ni lazima awe na nguzo tatu. Mwanamke yeyote, nisikilize MWANAMKE WA Biblia unayenisikiliza, mwanamke yeyote anayeweza kuimudu nyumba yake, mwanamke yeyote anayeweza kuimudu ndoa yake, ni lazima awe na nguzo tatu. Ni lazima awe na maarifa, ni lazima awe na hekima, ni lazima awe na ufahamu. Unasema kwa sababu unasema nini? Ni lazima awe na maarifa, ni lazima awe na hekima, ni lazima awe na ufahamu. Nisikilize nikusaidie. Mwanamke mcha Mungu, mwanamke ambaye ndani yake ana Kristo Yesu, ninamtarajia huyu mwanamke ana maarifa ya kimungu. Maarifa ya kimungu yanapatikana kwenye neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu, unatengeneza maarifa ya kimungu ndani yako mwanamke. Na ukiwa na maarifa ya kimungu, nataka nikwambie, nisikilize. Ukiwa na maarifa ya kimungu, automatic unapata hekima ya kimungu. Ukipambana na maarifa na hekima za dunia hii, nataka nikwambie hautofanikiwa. Hekima nyingi za dunia hii zinalenga kuiharibu ndoa yako. Hekima nyingi za dunia hii zinalenga kuiharibu nyumba yako. Hekima nyingi za dunia hii zinalenga kukiharibu kizazi. Hekima ya dunia hii inakwambia haki sawa, lakini nataka nikwambie hekima ya kimungu haiwezi kukwambia kuna haki sawa kwenye ndoa. Hakuna haki sawa kati ya mwanamke na mwanaume. Kila mtu Mungu amempa majukumu yake. Mwanaume Mungu amempa majukumu yake, mwanamke Mungu amempa majukumu yake. Kukosa hekima ya kimungu ni pale unapochanganya hivi vitu viwili. Mwanaume akashindwa kufanya majukumu yake na mwanamke akashindwa kufanya majukumu yake, na wote wakaanza kudai haki sawa. Wewe mwanamke unayedai haki sawa, kuna vitu vya mwanaume huwezi kuvifanya. Na wewe mwanaume unayedai haki sawa, kuna vitu ambavyo mwanamke anavifanya huwezi kuvifanya. Kama kuna haki sawa kwenye ndoa, mbona wanaume hawabebi mimba? Unadanganywa na hekima za dunia eti 50 kwa 50. Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Ziko hekima za kimungu ambazo Mungu ameziachilia kwenye neno lake. Na ili ujenge familia bora, nataka nikwambie, tunapoingia mwaka huu, mwanamke anza kufanya mchakato wa kuhakikisha unatengeneza ndoa bora na familia bora. Tunapoingia kwenye mchakato wa kuingia kwenye mwaka mpya, hakikisha tunapoingia kwenye huu mwaka mpya unatengeneza familia bora na ndoa bora. Na haya mamlaka na majukumu haya Mungu amekupa wewe kama mwanamke. Ndio maana Biblia inasema mwanamke anao uwezo wa kutengeneza ndoa bora au anao uwezo wa kuharibu ndoa bora. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nimekuambia katika hizo nguzo tatu ambazo ni lazima uwe nazo kama mwanamke, unatakiwa uwe na maarifa ya kimungu. Huwezi kuwa na maarifa ya kimungu kama ndani yako hakuna Mungu. Unapotengeneza mahusiano mazuri na Mungu, ndipo hapo unakuwa na kiu ya kutafuta maarifa ya kimungu. Unakuwa na kiu ya kusoma neno la Mungu.
Unakuwa na kiu ya kutafuta maarifa ya kimungu, yanasema nini kwa habari ya ndoa yako, yanasema nini kwa habari ya maisha yako, yanasema nini kwa habari ya malezi ya watoto wako. Kwa hiyo mwanamke ni lazima uwe na hekima au na maarifa ya kimungu. Unapokuwa na maarifa ya kimungu ndani yako, kunatengenezwa kitu kinaitwa hekima. Sasa hekima za kimungu zinapokuja kwenye maisha ya mwanamke, nataka nikwambie huyu mwanamke hawezi kuwa mwanamke wa kawaida. Hauwezi kuwa mwanamke wa kawaida kama ndani yako kuna hekima za kimungu. Kuna vitu utavitazama kwa hekima, kwa jicho la kimungu. Kuna vitu utaviamua kwa jicho la kimungu. Kuna vitu utaviona kwa jicho la kimungu. Kwa hiyo ukitazama kwa jicho la kimungu, kuna vitu vidogo vidogo havitakusumbua. Ukiacha kusumbuliwa na vitu vidogo vidogo, hata kichaa cha ndoa hakiwezi kukusumbua. Nataka nikwambie mwanamke yeyote ambaye unataka kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, ambaye unataka kuwa na ndoa bora na familia bora, hakikisha ndani yako unatengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Ukitengeneza mahusiano mazuri na Mungu, utatafuta maarifa ya kimungu. Ukitafuta maarifa ya kimungu, hekima ya kimungu itakujiria. Ndiyo maana Biblia inasema mwanamke mwenye hekima. Hekima inayozungumzwa hapa sio hekima ya kidunia. Hekima inayozungumzwa hapa sio hekima ya dunia hii. Hekima inayozungumzwa hapa ni hekima ya kimbingu, ni hekima inayopatikana kwenye neno la Mungu, ni hekima inayoshushwa kutoka mbinguni, ambayo inakuelekeza kupitia neno la Mungu namna ya kuenenda wewe kama mwanamke. Kwa hiyo ni lazima cha kwanza kabisa utengeneze mahusiano mazuri na Mungu. Huku huku ambako nimetoka kukueleza kwamba kuna wakati utatembea, nataka nikwambie kama hauna Mungu utazama na kupotea. Tunaishi katika dunia iliyojaa uharibifu. Tunaishi katika dunia yenye mambo mengi magumu. Usipokuwa na Yesu utapotea. Usipokuwa na Mungu utazama. Hawa watu hawa wanafunzi wa Yesu walianza kuyumba kwenye chombo, walianza kuyumbishwa na upepo, walianza kuyumbishwa na maji. Upepo mkali ukataka kukipiga chombo chako, kama upepo ulivyoipiga ndoa yako, kama upepo ulivyoipiga nyumba yako, kama upepo ulivyoyapiga maisha yako. Haueleweki, ndoa yako haieleweki, unatangatanga huku na huku, mume anatangatanga huku na huku, na unatangatanga huku na huku. Umekuwa ni mwanamke uliyejaa migogoro, ndoa yako imejaa migogoro, unapambana kila namna ya kutoka, unashindwa. Leo nimekuletea majibu. Nataka nikwambie, cha kwanza ni lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, utapata maarifa ya kimungu, utayatafuta maarifa ya kimungu. Unajua, kadri unavyokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, ndani yako kunakuwa na kiu, ndani yako kunakuwa na shauku ya kutafuta kumjua Mungu, ya kutafuta kumjua Mungu anasemaje kwa habari ya ndoa yako, ya kutafuta kujua Mungu anasemaje kwa habari ya watoto wako, ya kutafuta kujua Mungu anasemaje kwa habari ya maisha yako. Ukiendelea kutafuta, hekima za kimungu zinaendelea kukujiria, hekima za kimungu zinaendelea kukujiria. Na hapo sasa unakutana na kitu cha tatu ambacho nimekueleza kwamba lazima uwe nacho. Unakutana na kitu kinaitwa ufahamu. Kadri unaposoma, kadri unavyotafuta maarifa ya kimungu, ndani yako ufahamu unafunguka. Roho Mtakatifu anakujilia ndani yako. Roho Mtakatifu anakontrol maisha yako. Ndani yako unakuwa na kitu kinaitwa ufahamu wa kimungu. Rapashakayana. Unapokuwa na ufahamu wa kimungu, nataka nikwambie huu ufahamu wa kimungu unaletwa na kumcha Bwana, unaletwa na hekima za Mungu. Una hekima za Mungu zinaletwa na maarifa ya kimungu. Unatengeneza kitu kinaitwa ufahamu. Unapokuwa na ufahamu wa kimungu, unaweza kuamua kama Mungu, unaweza kuona kama Mungu, unaweza kutazama kama Mungu. Nataka nikwambie, unapoanza kuwa na ufahamu wa kimungu ndani yako, kuna mambo yanabadilika kwenye maisha yako. Kama ulikuwa ni mtenda dhambi, ghafla dhambi inaanza kuonekana kama kichefuchefu. Kama ulikuwa ni mwanamke usiyefaa, ghafla unaanza kuwa mwanamke unayefaa. Basi unapoanza kuwa mwanamke unayefaa, basi na mume anakaa sehemu yake. Unamtengeneza mume wako katika ulimwengu wa roho, anakuwa yule mwanamke yule mwanaume unayemtaka, anakuwa yule mwanamume mcha Mungu unayemtaka, anakuwa yule mwanaume ambaye sijui nikwambieje, mwanamke unielewe. Amua kuingia mwaka mwingine ukiwa na ufahamu wa kimungu. Amua kuingia mwaka mwingine ukiwa na Mazuri na Mungu. Hakikisha kwenye chombo chako, hakikisha kwenye nyumba yako. Biblia yenyewe inasema Bwana asipolinda mji, Bwana asipolinda mji. Nataka nikwambie, Bwana asipokuwa katikati ya nyumba yako, Bwana asipokuwa katikati ya ndoa yako, Bwana asipokuwa katikati ya watoto wako, yote unayopambana nayo unafanya kazi bure. Hakikisha kitu cha kwanza, Biblia yenyewe inasema mtafuteni kwanza Bwana, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mambo mengine hayo ni ya ziada. Wakati unapambana kutafuta amani ya ndoa yako, wakati unapambana kutafuta afya njema, wakati unapambana na magonjwa yanayokusumbua, wakati unapambana na ndoa yako kuharibika, kwanza tafuta ufalme wa Mungu, kwanza mtafute Mungu. Ukishakuwa na Mungu, ataachilia hekima, ataachilia ufahamu, ataachilia maarifa ndani yako. Utajua namna ya kuenenda, utajua namna ya kuvuka, na ghafla utaanza kuona mambo yanabadilika. Utaanza kuona Bwana anarejesha ndoa yako iliyoharibika. Utaanza kuona Bwana anatengeneza watoto wako. Utaanza kuona Bwana anarejesha uzima ndani ya afya yako. Inawezekana umeumwa kwa muda mrefu, inawezekana magonjwa yanakusumbua kila siku, wewe ni mgonjwa. Nina habari njema leo, ninacho kisima cha uzima, kwamba Bwana ninayemhubiri mahali hapa, yeye ni uzima, yeye ni afya, anaweza kukurejeshea afya yako. Ni kwamba tu umeamua kukaa mbali naye. Lakini mchana wa leo ninalo neno la Bwana kwa ajili yako, ninalo neno la uzima kwa ajili yako, kwamba ukiamua kumweka Bwana kwenye mashua yako, atatuliza mawimbi, atatuliza dhoruba, atatuliza hiyo mashua inayotaka kuzama, atatuliza hiyo ndoa inayotaka kuzama. Ehe, nataka nikwambie kuna mtu mmoja ukisoma hiyo habari anaitwa Petro. Alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, akajawa ndani yake kiu, akatamani kutembea juu ya maji kama Yesu. Biblia inaniambia wakati akiendelea kutembea juu ya maji, akaingiwa na hofu na wasiwasi, akaanza kuyatazama maji. Yamkini wakati mwingine mambo yako yameharibika, mambo yako hayaendi, unajaribu kila namna, unashindwa kuvuka. Mchana leo nalo neno la Bwana, nataka nikwambie, yamkini umeangalia matatizo yako kuliko Yesu. Yamkini umeangalia matatizo yako kuliko kumwangalia Bwana Yesu. Yamkini umekuza matatizo yako kuliko kuliangalia jina la Bwana. Yamkini umetazama shida zako kuliko kumtazama Bwana. Ninachokiona pale, Petro aliyatazama maji, aliangalia yale mawimbi ya maji yanavyopanda na kushuka. Ghafla ndani yake akaingiwa na hofu, ghafla ndani yake akaingiwa na mashaka, akaanza kuzama. Yamkini umeanza kuzama kwa sababu umeliangalia tatizo lako ukasahau ukubwa wa Mungu wako. Umeangalia changamoto zako ukasahau ukubwa wa Mungu. Mchana wa leo, mchana wa leo ninalo neno la Bwana kwa ajili yako. Hebu ondoa macho yako kwenye majaribu, ondoa macho yako kwenye matatizo yako, ondoa macho yako kwenye shida zako. Amua kurudi kwa Bwana, amua kumwangalia Bwana. Biblia yenyewe inasema macho ya mioyo yenu, kitabu kile cha Waefeso kinaniambia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue ukuu na uweza wake jinsi ulivyo juu sana kuliko nguvu zote, juu sana kuliko mamlaka yote. Mungu yuko juu ya nguvu zote. Mungu yuko juu ya matatizo yote. Mungu yuko juu ya mamlaka yote. Ni mwanamke umekata tamaa, umechoka, umejaribu kumweka mume wako kwenye mstari, imeshindikana, umepambana mwenyewe. Mchana wa leo ninalo neno la Bwana kwa ajili yako. Badala ya kupambana na mume wako, hebu pambana kumtafuta Bwana. Hebu pambana kutafuta ufalme wa Mungu. Hebu pambana na kutafuta hekima za kimungu. Pambana kutafuta maarifa ya kimungu. Pambana kutafuta ufahamu wa kimungu. Hizo hekima za kimungu zitakusaidia namna ya kuvuka kwenye ndoa yako. Hizo hekima za kimungu zitakusaidia namna ya kuishi na huyo mwanamke, namna ya kuishi na huyo mwanaume. Hizo hekima za kimungu zitakusaidia namna ya kushinda maadui zako. Inawezekana uko kwenye biashara yako, lakini mambo hayaendi. Ni mwanamke unapambana, unapambania watoto wako, unapambania ndoa yako, mambo yamekataa. Umejaribu.
Jaribu kila njia imeshindikana, umewashirikisha watu imeshindikana. Leo linalo neno la Bwana kwa ajili yako. Hebu amua kuhamisha macho yako, yatoe kwa wanadamu, yatoe kwa watu, yahamishie kwa Mungu anayeweza, yahamishie kwa Mungu anayeweza, yahamishie kwa Mungu anayeweza. Nataka nikwambie, ukihamishia macho yako kwa Bwana, ukihamishia macho yako kwa Mungu, hiyo biashara haitazama, hiyo ndoa haitokufa, au watoto hawatoharibikia, hawatokuharibikia watoto. Ili mradi tu nikwambie, hakikisha umehamisha macho yako kwa Bwana, hakikisha umehamisha macho yako kwa Mungu. Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia, Mungu atakuvusha. Na ni maombi yangu kabla hatujamaliza huu mwaka, Bwana akuvushe. Na ni maombi yangu kabla hatujamaliza huu mwaka, Bwana akutendee. Usivuke ukiwa na mahusiano mabaya na Mungu. Usivuke huu mwaka ukiwa na mahusiano mabaya na Mungu. Yamkini umeharibu sana. Unasema dada Consolata unaongea nini? Mimi nimeharibu sana. Nataka nikwambie Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Nataka nikwambie Mungu anaweza kukupa nafasi nyingine. Mungu anaweza kukupa nafasi nyingine. Ni wewe tu kuamua kumrudia. Inawezekana umeanza kutembea kwenye ndoa yako, umekuwa ni mwanamke asiyefaa, unatembea nje ya ndoa yako, umekuwa ni kahaba, unaenda kwa waganga wa kienyeji, umekuwa ni mwanamke wa ajabu. Nataka nikwambie, sikia neno la Bwana. Hakikisha unamaliza huu mwaka ukiwa umetengeneza na Bwana, uanze mwaka mwingine ukiwa mwanamke mzuri shupavu, ambaye yuko tayari kupambana kwa ajili ya ndoa yake, ambaye yuko tayari kupambana kwa ajili ya watoto wake, ambaye yuko tayari kupambana kwa ajili ya familia yake. Nataka nikwambie mwanamke unayenisikia, yamkini umechafuka sana mwaka huu, ukijiangalia unaona ufai, lakini mchana wa leo ninalo neno la Bwana. Wewe unafaa sana kwa Bwana, wewe ni chombo kizuri cha Bwana. Amua kujikunguta mavumbi, urudi tena kwa Bwana, umwambie Bwana, sitaki kumaliza huu mwaka kizembe, sitaki kumaliza huu mwaka kijingajinga, nataka kumaliza huu mwaka nikiwa na wewe, nikiwa mwanamke shupavu mwenye mahusiano mazuri na wewe. Ninazungumza naye mwanamke unayenisikiliza. Yamkini umepitia mambo mengi ndani ya huu mwaka, yamekuchosha, yamekuvunja moyo, moyo umeinama, moyo umechoka. Sikia neno la Bwana mchana wa leo. Bwana akuinue tena, Bwana akuinue tena. Usikubali kumaliza mwaka kiuzembe. Usikubali kumaliza mwaka ukiwa na moyo ulioinama. Amua kuinuka tena, amua kuinuka tena. Na wewe uliyelala kitandani muda mrefu, ni maombi yangu kabla mwaka hujaisha, Bwana akuinue tena, Bwana akuponye tena, Bwana akuvushe tena. Uinuka tena, umwangalie Bwana. Hakikisha unamaliza mwaka ukiwa na Bwana. Hakikisha unamaliza mwaka ukiwa na Mungu. Usikubali kuingia mwaka mwingine ukiwa mbali na Mungu. Usikubali kupeleka chombo chako 2024 ukiwa hauna Mungu. Mungu akubariki sana. Wewe uliyenielewa, wewe unayetaka msaada, weka mkono wako mmoja kifuani, inamisha kichwa chako. Nataka nikuombee. Yamkini umemaliza huu mwaka umechoka, mambo yako hayajakuendea vizuri. Kitu nachotaka nikwambie mchana wa leo, mgeukie Bwana, mgeukie Mungu anyooshe mapito yako, mgeukie Mungu anyooshe mambo yako. Yamkini ndoa yako iko ICU, lakini mchana wa leo ukiamua kumgeukia Bwana, Bwana atakuvusha. Wewe unayetaka kumgeukia Bwana, rudia na mimi maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, nimekuja kwako, ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizozitenda ndani ya mwaka huu. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unisaidie Bwana Yesu. Ninaomba unirejeshe kwenye nafasi yangu e Bwana Yesu, ile uliyokusudia katika jina la Yesu. Ponya familia yangu Bwana Yesu.
Ponya ndoa yangu Bwana Yesu, ponya watoto wangu Bwana Yesu, niponye na mimi, nisaidie e Bwana Yesu. Kuanzia leo nimekurudia wewe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Endelea kuweka mkono kifuani nikuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu wa kipindi cha Mwanamke wa Biblia. Asante. Wengine ni wababa, wengine ni vijana, wengine ni wanawake. Bwana, ninawaombea hawa watu Bwana Yesu, tunapoelekea kumaliza mwaka huu, ninaomba Bwana ukawavushe, ninaomba Bwana ukawasaidie, ninaomba ulinzi wako juu yao Bwana, uwatunze na kuwapigania, neema yako iwe juu yao, wape kuanza mwaka mpya kwa ushindi katika jina la Yesu. Ninautamkia mwaka unaoanza ukawe ni mwaka wa mafanikio, ukawe ni mwaka wa kuinuliwa na Bwana, ukawe ni mwaka wa mguso wa kimungu katikati ya maisha yao. Zaidi sana wale waliokugeukia Bwana, wake badiliko la kweli katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Wewe unaendelea kuhitaji maombi, na wewe ambaye unasema leo nimeamua kumgeukia Bwana, sitaki kumaliza mwaka kiuzembe, hebu nitumie message kupitia namba 0766 84 19 12. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kusikiliza vipindi vingine katika madhabahu hii ya 98.5 Radio Lumuli, na kutakia heri ya mwaka mpya. Endelea kumwamini Mungu, usimwache Mungu, endelea kukaa katika uwepo wa Mungu. Na wewe mwanamke unahitaji msaada wa kimungu, unasema ninatamani kuwa mwanamke mcha Mungu, natamani kuokoka, natamani kuishi maisha ya ushindi, natamani kuishi maisha ya kumtegemea Mungu, nitumie message pia kupitia namba hiyo hiyo niliyokuandikia 0766 84 19 12. Wewe mwanamke unaishi Bukoba, hakikisha unanitafuta nikusaidie uweze kuwa mwanamke mwema mzuri mcha Mungu ambaye unatengeneza familia bora yenye kumcha Mungu, yenye kutengeneza kizazi bora kwa ajili ya kesho. Mungu akubariki sana, ninakupenda sana, na endelea kusikiliza kipindi hiki cha Mwanamke wa Biblia, na Mungu wa mbinguni ataendelea kukudumia kwa kupitia kipindi hiki. Asante sana.